Karibu sana Moses.
Thank you.
Sisikii sauti yako though.
Okay, asante.
Yeah. Umetoka sana, si ndio? The long journey. Umetoka Eldoret, si ndio?
Yeah.
Yeah. Tuambie, what do you do?
I'm a student at the University of Eldoret.
Yeah.
I'm a second year student doing Bachelor of General Science, majoring in botany. And for part time, I do write music and sing. And I also do plays and such stuff on stage.
Yes.
Yeah.
And of course, umetaja that you also sing, si ndio?
Yeah.
Na kuna ngoma yenye you are about to release kuhusu Radio Jambo.
Yeah.
Hebu tueleze first of all hii ngoma inaitwaje na kwa nini Radio Jambo?
Okay, the song inaitwa Radio Jambo.
Uh-huh.
And the reason why niliandika hii song is because as in huwa nasikiza Radio Jambo sana compared to other stations.
Yeah. Yes.
Like every time I wake up in the morning before niende classes,
Yeah.
as in sinanga stuff ya kufanya, as in time niko free najipata nasikiza tu Radio Jambo.
Yeah.
So I thought of writing a song about it.
Yes.
Yeah.
And then in this song, Moses, to expect nini, ni some of the lines that umetumia ni gani?
Actually, it's not that complicated.
Yeah.
It's simple. It's about how it unites our country, our families,
Yes.
and how it entertains.
Yes.
That's it.
Yeah. Na umetumia language gani? Ni Kiswahili, ni English?
Yeah, ni Kiswahili.
Oh, ni Kiswahili. And then of course juu ume express your love for Radio Jambo, we really do appreciate.
Yeah.
Na ni nani unasikizanga sana? Umesema asubuhi asubuhi, kwa hivyo I guess ni Gidi na Ghost, si ndio?
Yeah, time ya patanisho, such stuff. Then time kuna futa, napendanga kusikiza wakitangaza 'cause actually mi ni student, so it's quite challenging ukipata mtu ako na maybe screen ya kuwatch, so unapata unaweza ukafuata futa kwa nini kwa radio.
Yeah. Kwa Radio Jambo of course.
Yeah, Radio Jambo.
Yeah. Ulimention akina Gidi na Ghost. Nini mostly inakubambanga kuhusu hao wasee wawili?
Those people are funny. Kwanza the way there's this guy anakuanga na anachekanga sijui a very funny one, but napendanga kusikiza the way they talk about relationship, venye wana bond watu.
Ghost. Yeah. Yeah.
You know, I'm also in a relationship and sometimes I get some quarrels, and in that you can get some solutions for that.
Yeah. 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 Yes. Kwa hivyo Radio Jambo inakujenganga tu sana when it comes to your relationships, ndio?
Yeah.
Yeah.
Sana.
Okay, hebu nieleze hii show ya asubuhi ya Gidi na Ghost. Nieleze ni part gani ama ni day gani yenye ishai kubamba sana at a certain segment ishai kubamba tu sana na saizi unaikumbuka, utaisahau.
Kulikuwa na I think part session imenibamba, kuna session ingine ya actually ilikuwa patanisho na ilikuwa ya boy fulani, sijui ni explain the whole story ama
Yeah. Tuambie tu briefly.
ilikuwa about a certain guy who as in alikuwa na mistreat wife wake, as in alioa huyo dem akiwa campus, akafanya hata ka divorce, as in akafanya hata ka drop out of campus ndio aoleke kwake.
Ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
So time ameoleka amepata watoto na mistreat, saa mpaka anamthreaten atamuua, hadi ikafika stage huyo dem akahepa akarudi kwao.
Yeah.
Sa after amerudi kwao, the guy is apologizing arudi tena, but dem amekataa kabisa, amesema siwezi rudi kwa huyo mtu ameniharibia life na ana threaten pia kuniua.
Yeah. Yeah.
As in, yeah, hiyo part huwa naikumbuka tu sana.
Hiyo part ndio unakumbuka kabisa. Ushaipatanishwa siku moja kwa Radio Jambo?
Ah, no.
Okay. No. Okay, kuna mtu unaweza taka kupatanishwa na yeye just one day.
Kupatanishwa?
Eh.
Ah, not really, 'cause I think niko poa.
Yeah. Kwa hivyo wewe uko tu sawa, kuna mtu una issues na mtu yeyote.
Sina issues vile. Sina issues.
Alright, so okay. We hope ile time utakuwa na issues. Tuseme utakuwa na issues, but we hope ile time yenye utakuwa na issues utapigia tu Gidi na Ghost wa kupatanisha, si ndio?
Mhm.
'Cause kupatanishwa na msee ni poa sana, si ndio?
Yeah, inakuanga funny. Yeah, as in,
Yeah. Alright. And then also umesema Gidi na Ghost ndio your best presenters ama kuna pia other presenters that unabambikanga nao Radio Jambo?
they're actually my best 'cause that's the time napatanga time ya kuwasikiza asubuhi, 'cause nakuanga free.
Yeah. Yeah.
The rest of the days nakuanga, the time nakuanga mostly occupied na classes na assignments.
So asubuhi nasikizanga sana.
Yeah.
Actually they are my best presenters.
Yeah. Yeah. And of course in this song, hii song ya Radio Jambo, ni maproducers gani wa gani unaweza taka kuwork with?
Producers.
Yeah.
Producers wa songs, kuna a certain producer Collins Mutindi. As in huwa namfuata sana kwa Facebook.
Yeah.
Kuna time tumewahi chat na yeye, huwa anani encourage sana and as in anakuanga tu poa, anakuanga kind, naeza penda sana kuwork na yeye.
Yeah. Yeah.
Kuna production amefanyia mabeshte wangu kadhaa na nimeona venye amewajenga from step to step mpaka mahali wamefikia saizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Alright, yeye peke yake.
Hao wengine sija interact nao sana, but naeza guzia guzia tu.
Okay. Kuna ule producer yani ako tu hapa mwenye at the top kabisa mwenye unaweza penda apart from Collins of course. Mwingine? Magix Enga, you had talked about him.
Yeah. Actually naeza nikisikizanga ngoma, unajua kuna kuanga na ile like unaweza kurank producer na venye ngoma yake iko.
Yeah.
So some of the producers unapata wako poa tu sana, so as in unatamani tu kuwork nao.
Yeah. Alright.
Yeah.
Kwa nini Radio Jambo? Nilikuwa nimekuuliza but you really, as in like, kwa nini unaweza, okay, let me just rephrase this question. Ni kitu gani unaweza ambia watu, unaweza advise watu in terms of Radio Jambo, like continue watching Radio Jambo, why? Listening to Radio Jambo kwa nini?
Radio Jambo. Naweza sema Radio Jambo as in ina draw watu close to them more than other radio stations. Utapata kuna venye kuna interaction between the people and the station itself.
Yeah.
Like iko na connection ingine poa sana. People can express what they have in their lives. Like hiyo patanisho asubuhi unapata watu, as in inapatanisha watu, ina bond watu. Yeah.
Okay, Moses, apart from this hii ngoma ya Radio Jambo, umetoa ngoma zingine? Ah, uko na ngoma zingine?
Yeah. Na, I've written so far niko na, including this one, niko na nine songs, of which I started writing, composing them nikiwa high school.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na ni genre gani unafanya ngoma zako?
Eh?
Genre gani unafanya ngoma zako?
Actually, it's not that much specific because I have a reggae, I have an R&B, I have some Swahili worship songs.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Hii ngoma ya Radio Jambo unaweza consider kama R&B ama
That's what is it.
iko wapi hiyo? Ni dancehall, ni reggae, ni R&B, ni genge, bongo?
Maybe R&B ama bongo.
Oh, kwa hivyo ni bongo bongo ish.
Yeah, kitu kama hiyo.
Alright. No, uli discover when that you have the talent to sing?
I discovered nikiwa high school after class 8. Time nilijoin form 1.
Yeah.
The school I went, Koilel Boys High School, kulikuwanga na CU choir, so I used to attend the practices. Then I realized kumbe I can sing.
Yeah.
Then in second, yani in form 2, I was appointed as the leader there, and nilikuwa na lead in those songs za Praco.
Yeah. Yeah.
Then that's how I started.
Yeah.
Nikaanza kucompose songs zangu.
Yeah.
Yeah.
Na ni wakati gani wenye ulikaa chini ukasema acha niandike ngoma kuhusu Radio Jambo? Ilikuwa lini?
Si kitambo sana. It's like some, yani the beginning of this year, 2019.
Yeah.
After nimetoka home nimeenda shule, nikisikiza Radio Jambo, then I was like, I can write a song about this station.
Yeah.
So nikaamua kuandika song, but sikuwa na the flow kwanza, so I had to do some things, maybe to listen some more.
Yes.
Then from there ndio nikaanza kucompose the song around there in February. I actually niliandika February, then nikamalizia the same same month.
Yeah. And then venye uliambia mabeshte zako unaandika song kuhusu Radio Jambo, response ilikuwaje? Ilikuwa positive, ilikuwa negative, ilikuwaje?
You know, sometimes mabeshte huchukuanga vitu ka jokes, 'cause utapata unaambia msee naandika song kuhusu Radio Jambo and hiyo inakusaidia aje?
Yeah. Yeah.
Okay, utapata beshte mwingine anakuambia, "Okay, you are doing well, it's a good idea, you can write the song," but wengine watakudiscourage, obvious.
Yeah.
Watakwambia maybe you're deviating from what you should be doing.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo kuna pia wenye walikuencourage wakakwambia maybe huwezi.
Kuni encourage waliniambia naweza.
Oh, wenye walikudiscourage, I mean, wakakwambia huwezi.
Oh yeah. Yeah, wakaniambia, as in hawakuniambia siwezi, obvious naweza, but utapata wanakuambia haikusaidii after at the end of it.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
All right. All right. Now, but right now uko Radio Jambo.
Yeah, and I'm happy. I'm grateful.
Yeah.
Yeah.
Yes. And of course, moving forward, Moses, ni project gani ungependa kuwork on? Unaweza penda kufika wapi?
Okay, I have a lot of projects actually.
Mm.
Starting from there, nilikuwa nataka I start by recording my own songs. Then from there, after campus now, I want to major my life into music, not actually what I'm doing in campus.
Yeah. Yeah.
As in niende music school, maybe I do some how to produce music.
Yeah.
I want to have a studio of my own in the future.
Yeah.
Then I want it to be an empire, not just but a studio.
Yes.
Yeah.
All right. Ni mwanamuziki gani ungependa kucollab na yeye in future?
Most of them, actually kuna wengi sana from Kenya and outside the country.
Yeah.
From Kenya kuna akina Gloria Muliro, they huwa wananibamba venye wanaimba vizuri.
Yeah. Yeah.
Mercy Masika, yeah.
Right. Hiyo ni poa sana. And then 2019 nini tuta expect from Moses?
2019, actually nilikuwa na plan by the end of my birthday, which is on September, I want to record some, nilikuwa nimerecord some songs and release them for my fans.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, that's it.
Sawa. Asante sana. I think that's it. Asante sana.
Okay, thank you.
Yeah, I have a question.
Ama you have more question?
Yeah, I have a question.
He has a question.
Umefikaje leo Radio Jambo? Connection gani umepata hadi ukafika huku? Juu ni wengi wanatamani kufika huku lakini at the end of the day they don't have that opportunity.
Okay. What I did, nilipata number from, I really tried, nilitafuta number ya nikaingia kwa Facebook, kuna fan page, nikatafuta huko hivyo, kuna ilikuwa sijui 0711, such a number, nikapiga, haikuchukuliwa hiyo. Then I tried their email, nikaandika email, nikawatuma sasa. From there ndio nikapigiwa simu baadaye and nikafika kwa studio sasa.
Sawa. Sawa. Lastly, you have lastly unaweza tuambia tukupate wapi on social media?
On social media niko kwa Facebook, Moses Ndimbah, and my Facebook page pia ni Moses Ndimbah. Niko kwa Instagram Moses, @MosesNdimbah. As in kila mahali tunajiita Moses Ndimbah.
Yeah.
Yeah.
Alright. So tunaweza taka uchukue tu hiyo mic and then utupe a drop of your song. Kitu tu kadogo.
A chorus.
Eh, chorus tu haina shida.
Okay.
Radio Jambo ndiyo yetu, sauti yako kusikika, maono yako kufikia, kwa upendo twajivunia.
That's the chorus.
Wow, that is so amazing. We can't wait for the song, Aki.
Okay. Here is Moses Ndimbah at Radio Jambo, Ongea Usikike.